Mimi naomba chakula maana njaa inaniuma sana. Na mwalimu anasemaga usipokula kwa wakati unakuwa na vidonda vya tumbo.
Ni mara ngapi nimeshakwambia kuwa mimi sio mamako? Eh? Ninaongea na wewe. Ni mara ngapi huwa nakwambia kuwa mimi sio mamako? Sikiliza wewe nikwambie. Mamako alishaga kufa, yuko huko kaburini analiwa na mchwa. Mimi na urembo wangu wote huu. Unaona naweza nikazaa kikaragosi kama wewe? Sasa basi. Hapa huli mpaka ukaoshe kwanza vyombo kule nje. Na ukimaliza uje unifanyie masaji miguu yangu. Baada ya hapo ndo unaweza ukala. La si hivyo chakula utaishia kukiona kwenye TV. Hello sweetheart.
Umeshindaje kipenzi changu? Malaika uliweka kiti cha utulivu katika moyo wangu.
Tumeshinda vizuri kabisa. Tuko hapa tunakula na kipenzi changu Zendaya. Umekosekana wewe tu.
Nakupenda sana. Kiukweli najisikia furaha sana kusikia hivyo mke wangu. Na nakushukuru sana kwa kunitunzia wewe mwanangu. Kwa sababu bila wewe sijui angeishi maisha gani mwanangu.
Usijali mume wangu. Ukipenda boga, penda na ua lake. Mimi nafurahi kumuona Zendaya kila siku akiwa na furaha.
Okay. Basi baadaye. Maana nimewapigia simu ili niweze kuwajulia hali. Maana mimi furaha yangu ni kusikia nyinyi mko salama.
Sawa mume wangu. Uwe na kazi njema. Hebu acha kunitumbulia mimi macho yako hapa. Toka hapa naenda ukaoshe vyombo. Nina njaa, chakula. Na utakufa na njaa. Unadhani nikuja kukulea wewe hapa? Au nikuja kupoteza uhai wako? Pumbafu ndogo wewe.
Mama, nimekukumbuka sana mamangu. Nimekukumbuka. Rudi hata mara moja unione ninavyolia. Nateseka.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu.
Sasa mamto, Natoka kidogo hapo naingia mtaani hapo. Kuna mchongo naenda kuweka sawa hapo mara moja ila sichelewi kurudi.
Oya. Kwa hiyo ile hela ndo haunipi au inakuwaje? Maana ni siku ya tatu sasa. Kila nikikukumbusha na nipiga kalenda. Mbona hivyo babu?
Anita mke wangu, sio kwamba anafanya kusudi. Kuna mchongo unaofuatilia. Ukitiki tu, mbona utafurahi mke wangu?
Kila siku kuna mchongo unafuatilia, alafu hautimii. Unazingua ba mtu. Mimi na shida na hela bwana.
Usijali mama la mama. Ngoja bwana niingie zangu mtaani hivi. Nikirudi tu najua nitakuwa na hela. Nitakupa utafurahi.
Poa, ila kuwa makini na watoto wa Uswahilini. Maana mimi na wivu. Alafu nakupenda kinoma yani.
Au sio? Wewe unipende, unapenda hela tu.
Unanitumbulia mimi macho nini? Fanya kilichokuweka hapa. Afu kaza na hiyo mikono yako hiyo. So unalegeza legeza. Sogea juu kidogo. Hapo hapo. Kaza mikono sasa. Yeah. Hapo hapo usiame. Halo? Sawa. Naomba dakika 5. Zendaya. Kazi yako hapa ishaisha. Nina mgeni muhimu sana na sitaki akukute hapa.
Sawa mama, ila uniambia nikimaliza utanipa chakula, maana njaa inaniuma sana.
Zendaya, nimekwambia nina mgeni muhimu sana na sitaki akukute hapa. Kuhusu chakula, nenda kule kaburini kwa mama yako alikolala. Labda yeye atakuonea huruma na akupe chakula. Lakini mimi hapa kwa leo sina chakula cha kukupa.
Lakini mama.
Nimekwambia toka. Mimi sio mama yako. Tunaelewana? Fanya haraka upotee hapa. Vipi mpenzi? Utaichapa hapa hapa au tusogee chumbani?
Mimi nakusikiliza wewe tu. Kokote mi fresh. Na kwa jinsi nilivyokumisi, naona chumbani tutachelewa. Nipige hapa hapa bwana.
Lakini nikwambie kitu. Naomba uipige, yani uipige bila huruma. Si unajua hii mbwa hainaga shughuli yoyote. Na wewe ukanikimbia shughuli enda wapi siku nyingi hivyo, nimekumisi sana. Hakikisha unanigaragaza kana kwamba mpaka natoka cheche.
Usijali. Ndama afundishwi kunyonya.
Na kipenzi, hakika leo nimeenjoy sana, lakini pia pole, naona umechoka sana.
Ah, kawaida tu. Kwanza tuachane na hayo. Vipi kuhusiana na jambo letu? Maana ni mwaka sasa toka ufunge ndoa. Alafu sioni kitu chochote kinachoendelea. Au ndo umeshasahau kila kitu toka ufike hapa?
Hapana, sijasahau, lakini naomba muda kidogo, kwa sababu hili jambo ni gumu sana, na pia nikilifanya vibaya nitaishia jela. Kinachonichanganya sijui nianzie kumuua nani, baba au mtoto.
Mimi ninachoona hapa unataka uanze na baba. Maana mtoto hata usipomuua haina shida. Maana yule bado mdogo, hana madhara yule. Hakuna atakachokijua kitu gani kinachoendelea.
Basi sawa. Vipi, tunaendelea au ndo umechoka sana?
Nichoke. Naendelea. Vipi, na maana hajatuona au? Na kama katuona hawezi kwenda kumwambia baba yake kweli?
Achana nayo, wewe cha kufanya sasa hivi, vaa nguo uondoke.
Sawa. Sema sasa hapo naomba unisaidie 20,000 tu. Maana hali yangu nyumbani ni mbaya sana kama jinsi unavyoniona hapa.
Sasa sikia, wewe ondoka, nitakupigia simu tukutane wapi nikuletee hiyo pesa.
Basi sawa.
Mwenzangu vipi? Mbona tangu umerudi hauna furaha? Ulikotoka kuna usalama kweli?
Hamna tatizo mke wangu. Ila kuna issue moja inanichanganya hivi.
Ishu gani hiyo inayokuchanganya ili tushie wote mawazo?
Usiwaze. Sema kuhusiana na ile 20,000 ulioniomba, kuna jamaa nishamcheki hapa mida fulani ananipigia simu na kutana naye ananigea, kwa hiyo nitakugea. Kwa hiyo baadaye kidogo nakupa ile lako.
Poa basi, haina noma.
Wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa
Kwa hiyo unataka kuniambia Zendaya hajasikia maongezi yetu?
Ndiyo, kwa sababu nimemuuliza kwa msisitizo sana na amesema hajasikia chochote.
Yatupaswa tuwe makini sana. Maana Zendaya sio mtoto mdogo. Kama atakuwa amesikia litakuwa tatizo kwetu.
Ndio maana mimi nilikwambia tuanze kumuua Zendaya kwa sababu ataharibu mipango yetu yote.
Hapana. Tukianza kumuua yeye, babake atashtuka. Kwa hiyo wewe achana naye. Yatupaswa tuwe makini tu.
Endelea kumwacha hai huyu mtoto, ataharibu mipango yangu yote. Kwani nikiamua kumuua hapa, nani atakayejua? Liwalo na liwe bwana. Leo nammaliza.